Kaunti zote 47 ziko katika harakati za kuajiri wahudumu wa afya ya jamii 100,000.
They will also be tasked with enabling patients with chronic conditions manage their medication, diet, and general well-being in a manner that makes hospitalization sometimes unnecessary.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amewahi kusema kila mhudumu wa afya katika jamii atahudumia watu katika makazi 100. Ina maana kuwa wahudumu wote wa afya katika jamii watatoa huduma kwa Wakenya milioni 10.
We have committed to deliver universal health coverage that enables every Kenyan attain dignified health care at the minimum cost.
Rais Ruto pia amesema pindi mabadiliko yanayoendelea katika bima ya taifa ya afya yatakapokamilika, bima hiyo itawahudumia vyema Wakenya.
We are reforming the National Health Insurance Fund to meet the urgent needs of Kenyans.
Sisi wenyewe tunafikiria hiyo hotuba haikuguzia zile shida ambazo ziko ndani ya NHIF. What we see in NHIF is serious structural problem, serious financial problem.
Mwenyekiti wa muungano wa hospitali za kibinafsi vijijini Brian Lishenga anasema bima ya taifa ya afya inadaiwa mabilioni na hospitali, na hivi karibuni wanaotafuta huduma za afya katika vituo hivyo watagharamika wenyewe.
Consultation, yani ile kumwona daktari, cost itakuwa between 1000 1500 kwa magonjwa ya kawaida, na ikiwa ni yale magonjwa sugu ama chronic illnesses, tuna expect consultation itafika maybe hata 3,000.
Kwa baadhi ya wagonjwa hakutakuwa na budi ila kusubiri ahadi za Rais Ruto za afya bora kutimizwa. Ben Kirera, K24, Nairobi.